Day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza na mtu ambaye moyo wako umeinama, na ujumbe wangu kwako ni kwamba shika neno la Mungu, mpende Mungu ili aweze kukutangulia katika kila kitu ambacho unakifanya. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Nataka niseme na wewe ambaye uko hapa duniani, tambua ya kwamba kuna kusudi katika maisha yako. Hauko hapa kwa hasara. Mungu ana mpango na wewe. Mungu anakuwazia mema. Haijalishi umetoka katika ukoo gani, ziko roho zinazosimamia madhabahu, lakini kwa jina la Yesu Kristo ngome zote huwa zinavunjika. Neno la Mungu linatuagiza sisi kuweza kumpenda Mungu na kuweza kukaa ndani ya Yesu ili tuweze kubarikiwa katika mwili. Kuna baraka za rohoni na kuna baraka katika mwili. Unapokazana sana kuwa karibu na Mungu na kumcha Mungu na kumpenda Mungu, kuna vitu vingi vitabadilika katika maisha yako. Kadri unapojaribu kukaa mbali na Mungu na kutokuona umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika shughuli zako, ndivyo unavyochelewesha baraka zako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nale neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Yesu anajibu maswali ya watu waliokuwa wanamuuliza. Hivi mtu anavyokuwa karibu na Mungu au anavyompenda Mungu anapata faida gani? Biblia inasema Yesu anawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Neno ni mamlaka, ni njia, ni katiba ya serikali ya mbinguni duniani. Ili wewe uweze kupenya katika kila eneo katika maisha yako, lazima kwanza umpende Mungu, lazima pili ulishike neno lake. Si tu kwenda katika nyumba ya Mungu kukaa kusikiliza, kutoka kuandika unaacha. Anataka umpende na ushike yale unayoyasikia. Asubuhi ya leo unasikia neno la Mungu ya kwamba Mungu anakutaka uzidishe upendo wako kwake ili akusaidie katika kazi yako. Na ndio maana tunasema command your day. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda. Baba yetu sisi ni Mungu Baba, yeye ndo aliyeamuru sisi tuwepo. Narudia kusema uko hapa duniani kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum. Kazi unayofanya ya saluni, ya kilimo, ya kuendesha gari, ya kufundisha, ya udaktari, ya uinjinia, ya kwenye siasa, ya kumcha, ya utumishi wa Mungu, ya kuhudumia wengine, hiyo ni kazi ambayo Mungu amekutuma. Utawezeshwa kuifanya kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wewe umpende, alafu Yesu Kristo, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu waje wakae kwako. Kumbe kuna sisi kumpenda Mungu, alafu kuna yeye kuja katika kazi ya mikono yetu, katika afya zetu, katika utumishi wetu, katika kila tunachokifanya. Tunapompenda huwa anakuja, alafu haishi tu kuja, anaweka makao, anakaa na sisi. Wachawi wanapotutafuta hawatuoni, madeni yanapotutafuta hayatuoni, aibu inapotutafuta haituoni. Mungu anataka wewe unayenitazama asubuhi ya leo umpende yeye, ulishike neno lake, alafu kuna ahadi ya yeye kukaa na wewe. Atafanya makao, mkaribishe ndani ya moyo wako, ndani ya kazi yako, katika utumishi wako, kwa chochote unachokifanya, muite, mkaribishe. Alafu anasema mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu. Ninaomba neema ya Mungu akupe nguvu ya kumpenda Yesu, akupe nguvu ya kushika maneno yake. Kama hautoweza kushika maneno yake, ni utaishi maisha ya kustruggle, ya kuchoka, ya kukata tamaa.
Bwana anataka umpende. Alafu kuna ahadi kwenye hiyo hiyo Yohana 14:12 anasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maombi pasipo kumpenda Mungu ama kutamani kuombewa, kuwekewa mikono bila yeye mwenyewe kuchukua hatua ya imani ya kuishi maisha matakatifu, hiyo ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Mungu anataka asubuhi unapoamka kwenda kwenye shughuli zako uhakikishe una mahusiano mazuri na yeye. Ukiwa na mahusiano mazuri na yeye, kazi alizozifanya huyu Yesu wewe utafanya zaidi, biashara zaidi, afya zaidi, ndoa itakaa vizuri zaidi, watoto wako watafaulu masomo zaidi. Wewe ambaye ni mwanafunzi utaona unafaulu, wewe ambaye ni mkulima utaona kile unachokifanya kinaenda. Siri ni kumpenda Mungu na kulishika neno lake. Ahadi nyingine ni ulinzi. Unapompenda Mungu kunaachiliwa ulinzi usio kwa wa kawaida. Ndio maana mwaka mzima umesafiri hujapata ajali. Ndio maana mwaka mzima wengine wamefungwa, wana madeni, wana matatizo, wewe Mungu umekopa na umeweza kulipa. Siri ni kumpenda Mungu. Siri ni kumcha Mungu. Unapomcha Mungu utapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ameahidi kukutupatia Roho wake Mtakatifu. Anasema lakini huyo msaidizi Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kuna watu naongea na nyinyi una magonjwa ya kusahau. Kuna watu naongea na nyinyi adui amekupiga kabisa kiuchumi. Roho Mtakatifu atakukumbusha ulipokosea ni wapi. Siri za kimungu hautozijua nje ya Mungu, utazijua ndani ya Mungu. Nasi tulikirimiwa jina la Yesu. Biblia inasema naye alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ni kwa jina la Yesu utaweza kumpenda Mungu. Ni kwa njia ya kuokoka ndipo unaweza mahusiano yako, ile deep intimacy na Mungu itakuwa kubwa kwa njia ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaishi utakatifu. Hakikisha unasamehe watu wengine. Hakikisha hauhesabu mabaya na wewe mwenyewe ukae katika ubaya. Tauni, magonjwa, kilio, huzuni, kukataliwa, kudharaulika vitaondoka kwako kwa wewe kumpenda Mungu na kulishika neno lake. Anasema tutakuja na kufanya makao kwake. Mungu atakuja kukaa katika hiyo ofisi, kwenye hicho kiti. Yeyote anayetaka kukutoa hawezi. Mungu atakuja kukaa katika karama na vipawa ambavyo vimewekwa ndani yako. Hauwezi kufeli ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeyote ambaye anamfuata Mungu ufufuo ni sehemu yake. Tunakuta mahali anasema Yohana 11, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Wakati mwingine iko mauti tukiwa bado tunatembea hapa, lakini ukimwamini Yesu, ukampenda Yesu, hata ujapokufa kuna maisha haya na maisha yajayo. Ameahidi huo ufufuo ni yeye Yesu, na ameahidi kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Huwezi kudondoka ghafla ukafa tu kifo cha ghafla. Bwana ataongea na wewe. Ninakuombea neema ya Mungu ya kumwamini Yesu zaidi, ya kumpenda Yesu zaidi, ya kumtegemea Yesu zaidi, ya kumwangalia Yesu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aniaminie mimi hata ajapokufa, kuna ahadi ya kuishi milele, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu utaonekana kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa maadui zako. Utukufu wa Mungu utaonekana kwako wewe ukikazana kumpenda Mungu. Hebu pokea hiyo neema ya kumpenda Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nilikuwa na huo ujumbe kwako. Sisi hatujui kitu chochote. Sisi hatuwezi neno lolote pasipo msaada wa Mungu. Tumpende Mungu, tumwishie Mungu, tumwamini huyu Yesu, maana ni mtenda miujiza.
Kuna mahali anasema Mtume Paulo anasema kwa waraka wa kwanza wa Petro 2 na ule mstari wa 9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mimi na wewe tuko katika nuru ya Yesu ya ajabu. Tunakula kwa neema, tunalala kwa neema, tunatembea kwa neema, tunaongea kwa neema. Hiyo neema hiyo hiyo ambayo imekufanya wewe uwepo, naomba uendelee kumpenda Mungu. Naomba uendelee kushika neno la Mungu. Naomba uendelee kujua, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini hata ujapokufa utakuwa unaishi. Ukiamini Bwana atakuja, ataweka makao ndani yako wewe unayenitazama asubuhi ya leo. Nami kama mteule wake amenituma nije hapa nikutangazie ya kwamba fadhili zake ni za milele, yeye aliyekuita kutoka katika giza. Na kama uko kwenye giza lolote, ninaamuru utoke leo katika jina la Yesu. Na kama uko kwenye imani potofu, utoke katika jina la Yesu. Na kama dini imekushikilia usimwamini Yesu, utoke katika jina la Yesu. Hebu pokea nguvu, pokea neema na kipawa cha kuendelea kumcha na kumpenda Mungu. Kitu kingine ninachotaka kukukumbusha, wewe ambaye umechagua kumpenda Mungu, msubiri Mungu. Kuna watu wengi unanitazama asubuhi ya leo, una haraka, unatamani Mungu afanye haraka haraka. Tulia, msubiri Mungu, mpende Mungu, shika neno lake. Atakuja kukaa kwenye hiyo biashara, atakuja kukaa kwenye hayo mahusiano, atakuja hapa ofisini kwako. Utashangaa, hautoamini kile ambacho kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini nimeongea na wewe asubuhi ya leo. Unapotamkia asubuhi yako baraka, shika neno la Mungu, mpende Mungu. Kuna faida katika kumpenda Mungu, kuna ulinzi, kuna amani, kuna upendeleo, kuna kupata kibali. Pokea neema ya Mungu ukaishi na ukaendelee tena. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.